The righteous, what will they do?
Na sasa Paulo anajibu huku,
And now Paul is answering here.
anasema kwa kadri ya neema niliyopewa
He is saying, for the level of grace I've been given,
mimi kama mjenzi mkuu
for me as the great builder and the wise person, is saying,
tena mwenye hekima, anasema aje? Naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake,
he placed a foundation and somebody is building on top of it.
lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake.
But everyone needs to look at how they are building on top of it.
Mstari wa 11, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka
Because another foundation, no one can put it in place.
isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa,
If it is not the one that was already in place, that is Jesus Christ.
ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Appreciate Jesus. Somebody.
Tumeshapata msingi ambaye mjenzi yeyote anapotaka kujenga lazima ajenge mahali pale.
We have found a foundation that any other builder, when they want to build, they have to build on it.
Huo msingi ni Yesu Kristo.
The foundation is Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa tumeshapata mwenye hekima, msingi ambaye anafaa kujenga,
Now we have found it. The wise, the one who need to build,
msingi ambaye inaweza simamisha boma.
the foundation that can carry a home.
Paulo anasema kwa kadiri ya neema niliyopewa
Paul is saying, for the level of grace that I've been given,
mimi kama mjenzi mkuu
for me as a great builder and the wise,
tena mwenye hekima, naliweka msingi thabiti
I'm putting another strong foundation
ya kwamba yeyote ambaye anataka kujenga
that anyone who needs to build, you have to build on top of it.
lazima ujenge juu yake, na hakuna msingi mwingine
And there is no any other foundation
tena ambaye itakuja kuwekwa,
that will come again and be placed.
kwa sababu msingi ni mmoja ambaye ni Kristo Yesu.
Because we have one foundation, that is Jesus Christ.
Kwa hivyo sisi tukuje tujenge.
Now for us, we need to come and build.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda kujenga juu ya msingi wa Kristo Yesu.
We are going to build on Jesus Christ.
Yesu mwenyewe ameshakuwa msingi thabiti.
Jesus Christ has been the strong foundation.
Anakuwa msingi katika ndoa, anakuwa msingi ya kuweka katika familia.
He is the foundation in marriage. He is the foundation in family.
Hata kama wazazi walienda mrama, kuna wale ambao wazazi wetu ni walevi tu, lakini ukiweka msingi wa Kristo Yesu kwa boma,
Even though the parents did a wrong way, there are some people are known as drunkards. But when you place the good foundation in the home, you pick your parents and put them on top.
unachukua wazazi unaweka juu ya huo msingi, unawajenga katika msingi wa Kristo, boma inaanza kukombolewa.
You build them on Christ. The home will be delivered.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliyepata Yesu amepata msingi iliyo thabiti.
The one who received Christ, he has found a strong foundation.
Aliyepata Yesu amepata mkombozi.
The one who found Christ has found a deliverer.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ya kwamba jiwe lililokataliwa na waashi imekuwa ni jiwe la pembeni.
He is saying, at the stone that was rejected, is the strong foundation.
Hiyo ndio jiwe ambayo imebeba nyumba sasa.
It is the stone that has carried the house.
Jiwe lililokataliwa na waasi,
The stone that was rejected by sinners
hiyo ndio jiwe ambayo imebeba ndoa.
is the stone that has carried marriages.
Jiwe lililokataliwa, jiwe liko na amani.
The stone that was rejected, it has a peace.
Jiwe lililokataliwa ndio jiwe ambayo ilibeba ukombozi ya boma.
The stone that was rejected is the stone that carried the deliverance.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliokataa lile jiwe wakakumbuka ya kwamba oh, jiwe tulilokataa oh, ndiye ingebeba nyumba.
The people rejected the stone. They remembered that the stone that we rejected, it could carry the house.
Ile jiwe ambayo tulisulubisha,
The stone that we crucified,
hiyo jiwe ndiyo ingetusimamisha.
it could have carried us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliyempokea Kristo Yesu alipokea ukombozi.
The one who received Christ has received deliverance.
Ndugu yangu, ninakuambia, ulipopata Yesu ulipata kitu cha kudumu, haukubahatisha.
I'm telling you, my brother, when you receive Christ, you found a strong foundation. You did not. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi ambao tuliokoka
The people who got born again, we did not just went there.
hatukubahatisha kwa wokovu, tulipata kitu chema, tulipata mwokombozi.
We found a good thing. We found a deliverer.
Yule ambaye anapata Yesu maisha yake yanabadilishwa.
The one who received Jesus, their lives are transformed.
Ni kwa sababu gani nasema hivi?
Why do I say so?
Anajijenga juu ya msingi ya Kristo Yesu,
You are building on a strong foundation, Jesus.
mahali ambapo hata gharika ikiinuka,
When the storms come, when storms arise, That person will not be shaken.
mawimbi yakikuja, huyu mtu atingiziki, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaendelea kusimama wima, anaendelea kuabudu Mungu.
He will continue standing strong. He will continue worshiping.
Wakati changamoto yameinuka, yeye anaona utukufu wa Bwana.
The time problems come, he is seeing the glory of God.
Ni kwa sababu gani?
Why?
Amejijenga katika msingi wa Kristo.
He has built themselves in the strong foundation.
Hata kama changamoto yanainuka, yeye anaona Yesu msalabani akipigana vita vyake.
Even though problems come, he is seeing Jesus Christ when he's fighting for him.
Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Umejijenga wapi?
Where have you built yourself?
Ama bado umejijenga katika misingi ambayo ulipata kama iliwekwa?
Or you are just still building on the foundation that you found?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Msingi ya kulaumiana
The foundation of blame game and a cry,
na kulia tu, na umekataa Kristo.
and you have rejected Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana mtumishi akasema ya kwamba Biblia katika Yohana 3:16
And that's why the man of God said in the book of John 3:16
ya kwamba Yesu alipotumwa
that when Jesus was sent,
alikuja kwa ajili ya kukomboa ulimwengu,
he came to deliver the world.
na hapo ndipo aliweka msingi thabiti.
And that is where he made a strong foundation.
Msingi iko hapa.
The foundation is here.
Sikiza alivyosema ya kwamba yeyote atakayeamini huyo mtu hataangamia,
Listen the way he said that whoever shall believe, that person will not be destroyed, but will receive eternal life.
bali atapata uzima wa milele. Ni msingi ambaye aliweka.
It is a foundation in place.
Sasa yeyote ambaye anamkubali Kristo, huyo mtu anatoka kwa laana, anapata uzima wa milele.
Anyone who receives Jesus is coming out of curse and find life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anajijenga katika Kristo, mahali ambapo hakuna majuto na vilio.
Building himself in Christ, where there is no regrets and lamentation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msingi ulishawekwa, na Paulo akasema hakuna msingi mwingine itakuja kuwekwa, ile ambayo imewekwa imesimama thabiti.
And the foundation was in place. And Paul said, there is no any other foundation in place, but the one that has been put is strong.
Sasa ni wewe ndio uamue kujenga juu yake.
It is you to decide to build on it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ujijenge juu yake, ujenge kazi yako juu yake, huduma yako juu yake, ukaweze kuweka kila kitu chako pale, ikaweze kusimama thabiti.
Build yourself on it. Build your job on it. Your ministry on it. Everything you build on it, that it may stand strong.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msingi iliwekwa.
The foundation was put in place.
Tulipata mfalme wa amani.
We found the King of Peace, the Prince of Peace.
Isaya anamuona akikuja, anakuja kuweka msingi.
Isaiah saw him coming. He is coming to put a foundation.
Anamuona akikuja katika maono, na anasema ya kwamba ninaona mtu anakuja, tunapewa mtoto, na huyu ni mtoto wa kiume.
He saw him coming in vision. And he says, I see someone coming. We are given a child. And this is a child of a man.
Ufalme utakuwa mabegani mwake,
And the kingdom is in him.
ufalme wake hautakuwa na mwisho.
His kingdom will be forever.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ataitwa mfalme wa amani, ataitwa baba wa milele.
He will be called the Prince of Peace. He will be called the Father forever.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ufalme usiokuwa na mwisho.
The kingdom without an end.
Haleluya.
Amen.
Alafu nasikia mtu akisema
And then you hear somebody saying,
ati Mungu na shetani wanafanya kampeni.
at God and the devil, they are doing a campaign.
Fikiria vizuri.
Listen to it and think about it.
Mungu na shetani wanafanya kampeni.
That God and the devil, they are doing campaigns.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu ako na ufalme usiokuwa na mwisho.
Somebody who has a kingdom that is endless,
Nani atang'ang'ana na yeye?
who will fight with them?
Tafakari vizuri.
Think about it.
Na hata yule ambaye mnamtaja,
And the one that you are talking about is the one who created.
ni yeye ndiye aliyemuumba. Hata mamlaka ambayo ako nayo,
Even the authority in him is the one that God has given.
huyu ndiye amempatia. Alafu unasema ya kwamba Mungu na shetani wanafanya kampeni.
And then you are saying, God and the devil, they are campaigning.
Wana kampeni, wanang'ang'ania kiti gani?
What are they campaigning?
Ikiwa kiti cha enzi
If the throne of God,
ni kiti ambacho hakina upinzani,
it is the throne without a contradiction.
Wana kampeni kiti gani?
What are you campaigning for?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulipata baba wa milele,
We found a God who's our Father forever.
baba asiyeshindwa.
The one who cannot be destroyed.
Unapoweka msingi juu, unapojenga juu yake, hakuna baba mwingine tena ambaye utahitaji kuwekea msingi.
When you are building on him, there's no any other father that will need to put a foundation for you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wazazi wa kawaida wanakufa, tunazika, tunaomboleza,
Your parents can die. We can bury them and Cry.
Hata kama walitupatia ahadi mzuri, hao watu wanaenda.
Even though they gave us promises, They go.
Tunachagua viongozi, wanatupatia ahadi mzuri, wanatawala, wanaenda.
We choose leaders. They give us promises. They work and go.
Lakini Yesu ambaye tunahubiri ni yule Yesu wa jana, anasema ni wa leo na tena ni wa milele.
But Jesus we are preaching is the Jesus of yesterday. He's saying today and is forever.
Hakuna ubishano katika kiti chake cha enzi.
There is no contradiction in the throne.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ya kwamba kule mbinguni ndio mahali kiti chake cha enzi kipo, na hapa duniani ni mahali pake pa kuweka miguu.
I say in heaven is where his throne is. And on earth is where he places his leg.
So unapoinama kuabudu, unainama chini ya miguu zake.
When you bow to worship, you bow down in his throne.
Baba yetu anashuka anajibu maombi.
Our Father, he comes and answers.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usidanganyike.
Don't be deceived.
Paulo amekuambia vizuri, msingi ambaye Kristo Yesu aliweka,
Paul has told you that the foundation Jesus Christ made,
hakuna yeyote atakayekuja kuweka ingine.
there is no any other person who will come and put another one.
Hakuna.
No one.
Inamaanisha kwamba huyu mtawala wetu
It means that this one, the kingdom, is a king forever.
ni mtawala wa milele. Haleluya.
Amen.
Nani amejua hivyo sasa?
Who has realized that?
Eh? Nani amekubaliana na hayo?
Who is in agreement with that?
Ya kwamba hakuna kampeni kati ya shetani na Yesu.
That there is no campaign between Jesus and the devil.
Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana, ingekuwa unafanya kampeni ungekuwa kwa shida.
If they could be doing campaign, we could be in problems.
Nani angekuwa katika mamlaka saizi?
Who could be in the kingdom now?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani atahukumu mwenzake
Who will judge the other if they are doing campaigns?
ikiwa wanafanya kampeni? Nani atahukumu mwenzake?
Who will judge the other?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo tunapoenda katika maombi, nataka ujijenge, jenga huduma yako, jenga ndoa yako, hiyo familia, hiyo kazi na jamii yako yote katika msingi, msingi wa milele ambaye ni Yesu Kristo.
Today, as we are going in prayer, I want you to build yourself, build your ministry, build your marriage, that family, that job, and everything in the foundation, the foundation that That is Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kila kitu,
Everything.
Hakuna kitu ambacho utasema ya kwamba hii nayo si sehemu ya Yesu.
There is nothing that you will say this one is not for Jesus.
Kila kitu,
Everything.
Taja kila kitu mbele za Bwana.
Everything surrender before the Lord.
Ambia Bwana, leo naweka msingi,
Tell God, today I'm putting a foundation.
ninajenga juu ya msingi wako,
I'm building on top of you.
Najenga huyu mume wangu, ninajenga huyu mke wangu, Najenga hawa watoto wangu katika msingi wako.
I'm building my husband. I'm building my wife. I build my children in your foundation.
Wakati watoto wengine wanapotea katika anasa,
The time the other children are getting lost,
wangu watalelewa katika msingi wa Kristo.
mine will be raised in Christ.
Wakati wengine wanapotelea kwa mipango za kando,
When people are getting lost in
mume wangu ataenea katika msingi wako.
my husband will be lifted in your foundation.
Oh, wakati wengine wanakufa katika maajali,
When others are dying in accidents,
baba yangu mimi najijenga kwako.
I am building on you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tuinuke kwa miguu zetu,
Arise on your feet.
Tuinuke tu.
Let's arise on our feet.
Sijui kama kuna kitu umepata.
I don't know whether you have received something.
Kwa wale ambao tuko na watoto wachanga,
For the people who have babies,
huu ndio wakati wa kuweka katika msingi wa Kristo,
this is the time that you need to put them in the foundation of Jesus.
Mahali pale wakaweze kufunikwa,
There that they may be covered.
Mahali pale ukiweka ndoa yako.